Alhamdulillah. Alhamdulillah alqawi sultan alwadhih burhan almabsutu fil wujudi karamuhu wa ihsan. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kukutana tena mahali pema kama hapa wakati kama huu. Yote ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatutaki kutawilisha muda, tunaendelea na utaratibu wetu ambao umepangwa na viongozi wa msikiti huu. Muda huu ni muda wa kupata darsa, tukaendelea kupata faida. Yapo mbele yangu hapo kwa kakaangu Sheikh Hassan, lakini huu ni muda wa shekhe wetu, kiongozi wetu wa Ahbabi Rasul, Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago, atupe faida katika nyakati hizi. Fadhal Sheikh Yusuf, kwa hisani yako sogea huku utupe maendeleo. Fadhal. Kwanza ungetupigia fatiha ya kumaliza dua yetu hii.
Al-Fatiha.
Alhamdulillah. Arrahman arrahim. Ila surat alladhina ghayril maghdubi alayhim. Amin.
Allahumma rabbi waffiqna bil ijaba wa hawwin alayna kull asir ya muyassir kulli asir fa inna taysira al-asir alayka amru yasir.
Amin.
Ya man la yahtaju ila bayani wa tafsir.
Amin.
Hajatuna ilayka kathir.
Amin.
Wa anta alimun biha wa khabir.
Amin.
Taqabbal minna bihawlika wa judika dhal manni wal bayan.
Amin.
Ya dhal qudus wal burhan.
Amin.
Ya dhal jalal wal ikram.
Amin.
Ya dhal tawl ala dawam.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo ambalo liko wazi, halijifichi kwamba innaka laminal mursalin, hakika wewe Muhammad ni katika mitume. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa makamu ya kuweza kuondosha kile ambacho ni kigumu na ni kizito kuondoka. Na hii mwenyewe Mwenyezi Mungu ameishiria ndani ya Qur'an pale aliposema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Ukisoma hiyo lam yakun alladhina kafaru, utapata nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kubadilisha yale ambayo ni magumu kubadilika. Asema hawakuacha kuwa wale ambao waliokufuru katika ahli alkitab, watu waliopewa kitabu na washirikina. Mahalu shahid ni munfakin, lugha iliyotumika ni infaka, na hii infikak ni kwamba ni kuacha, ni kutengana ambako sio rahisi, ni kwa kitu muda wa kuwa imetumika infikak ni ishara kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio peke yake anayeweza kuondosha yale ambayo ni mazito kuondoka, kwa sababu lugha hii ikitumika infaka ni kwamba ni pale ambapo jambo ni gumu, haliwezi kuachana, yani ni kitu ambacho ni multahim, mutalasiqu, mutarakim ba'dhuhu fi ba'dhin, kitu ambacho kimeshikamana kupita kiasi. Sasa hapa wale ambao ni kwanza yaonyesha hapa kwamba alkufar na mushrikina si rahisi kuachana na waliokuwa nayo, isipokuwa ili uachanishe na waliokuwa nayo lazima Mtume Muhammad umfanye kuwa ndio hoja. Ndio aya inavyotuambia. Imetuonyesha mambo mawili kwa mujibu wa lugha. Jambo la kwanza ni hilo alkafirun, kuwatenganisha na kufuru yao. Wewe utakayeamua kufanya kazi hiyo, uhakikishe kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam uko naye vizuri, wampenda Mtume na unamfuata Mtume, na Mtume sallallahu alayhi wasallam iwe ndio hisia yako ya mwisho, kama kule tunavyoambiwa fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallama ghayata maramihi wa marmah. Almaram hayawezi kupatikana bila hisia. Kinakwambia kheri nyingi sana au kufaulu kuliko kuwa kukubwa sana. Liman, lamu tuifanye ni ya ikhtisas. Hizi kheri zitakuwa zinamhusu yule ambaye, au tukaifanya liman, lamu tukaifanya ni ya milki. Kheri hizi itakuwa ni milki ya yule ambaye, au hii tuba itakuwa ni ya istihqaqi, lamu tukifanya istihqaqi itakuwa mzamstahiki yule ambaye kana taadhimuhu sallallahu alayhi wasallam, Kumekuwa kumuadhimisha kwake mtume, kumuadhimisha kwake mtume ni ghayata maramihi wa marmah, ndio ukomo, ndio mwisho wa matakwa yake na ndio mwisho wa malengo yake, wa lengo lake. Marma ni goal. Ndio maana goalkeeper anaitwa Al-Harisul Marma. Maana yake ni yule, na goal si jambo kubwa, na ndio tunalolishangilia kuliko mtume, si ndivyo? Lakini ni lile gozi tu watu kugombania, alafu likaingia baina ya ile miti miwili. Hapo sisi wote tunachanganyikiwa, ile furaha yetu ni kuliko hata tunavyomfurahia Mtume Muhammad. Goli halina akida, ndivyo sivyo? Watu hawana akida kwenye goli. Twashangilia sana, lakini goli lako iwe vile vile unavyoshangilia ili goli tunalolijua, ile hisia yako ya kushangilia bila unafiki iwe ndo kumshangilia Mtume Muhammad. Ikiwa hivyo, infikaki itawezekana. Hiyo ishara hapo munfakin, hiyo infikak itawezekana, kubandua kile ambacho kilichoungana sana. Lakini ama tukiendelea na sura hii, ziko ishara nyingine hapo panaposema lam yakunil ladhina kafaru, hakuwa wale ambao kufuru kule kwenye mafatihul ghaib ya Fakhrur Razi, au kitaka ite Tafsirul Kabir, yeye ametia hoja kwa nini hapa kafaru imekuja kwa fiili, tena fiili yenyewe ni fiili madhi, na hapa kafaru ikautufishiwa kwenye mushrikin, mushrikun, lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikin. Mushrikin ikautufishiwa kwenye nini? Kwenye kafaru. Fiili ikawa imeitufishiwa kwenye nini? Hapa imekuja kwa ismia, jumla tu kama vile ismia, jamii mudhakari salim, na hapa ikaja ni kwa fiili. Anasema kwa nini iwe hivyo? Kwa nini isiwe lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi walladhina sharaku walladhina ashraku? Kwa nini isiwe hivyo? Hawakuwa wale ambao kufuru miongoni mwa ahli kitabi na mushirikina na wale ambao wamefanya ushirikina. Anasema hapa kuna lataifi na kuna mambo ambayo yamekusudiwa kulingana na tabia za wawili hawa. Pia anatusomesha jambo, anatusomesha hawa mushrikun ahlul kitab, ukafiri wao ni jambo ambalo ni la kuzuka, ni kwa sababu fi'li madhi inajulisha nini? Fi'li inajulisha huduthi, si ndio? Kuzuka kwa jambo. Haikuwepo kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa ahlul kitabi, hawakuwa ni wenye kukataa Uislamu hawa ahlul kitabi Mayahudi, walikuwa wanakubaliana nao kwa sababu wao wana ilmu, Na hata siku Mtume kabla hajazaliwa waliokuwa wakihamasisha sana kwamba hivi karibuni atazaliwa mtume wa Mwenyezi Mungu walikuwa ni Mayahudi katika ahlul kitab, si ndivyo? Kwa sababu wao wamesoma katika vitabu kwamba wakati fulani atakuja Muhammad ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Na wao wakijua ada itakuwa ile ile ya kuja mtume ambaye atakuwa Myahudi. Alipokuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakufuru, wakakataa jambo hilo. Sasa ndio maana hapa ikaja kafaru. Ama hawa mushirikin, hawa ile inajulisha dawamu na istimrari, kwamba shirki ni kitu ambacho kinachodumu na kuendelea. Wale kabla hata hajaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa ni washirikina tu, na Mtume kawakuta na ushirikina wao, ndio maana ikaja pale mushirikin. Na pia hiyo ni ishara inayotuishiria kwamba shirki ni jambo gumu kupambana nalo kuliko hata kufuru. Maanake mshirikina hata ikafikia mahala akaelewa, inakuwa ni mtihani mkubwa, na inawezekana shirki ni mbaya zaidi kuliko hata hiyo kufuru. Nasema kwamba mshirikina, na ndio sababu hata ikawa ndio dhambi ambayo Mwenyezi Mungu haisamehe. Lakini rasulu min Allah, infikaki ilipatikana. Hoja alikuwa nani? Hoja ya kuachana wale na ushirikina na ukafiri ni rasulu min Allah, ni mtume atokaye kwa Mwenyezi Mungu, yatlu suhufan mutahhara. Tena lakini huyu mtume, ili hiyo infikaki ipatikane, Qur'ani imetajwa kwamba pamoja na mapenzi yako ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kama vile hii aya yatlu suhufa mutahhara, hii suhufa mutahhara ni kama vile tuambiwa kwamba watu walazimiane pia na ilmu. Mambo mawili haya Waislamu tukilazimiana nayo kuhakikisha kwamba mioyo yetu kuna ishi mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya dhati na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhati, na tukawa ni watu wenye kulazimiana na ilmu kwa hakika, basi itakuwa ndio sababu ya kufuru na shirki kufutika katika huu ulimwengu. Na unafahamu tunaposema kwamba kufuru na shirki, vitu viwili hivi ndivyo vilivyoharibu dunia na ndivyo vinavyoendelea kuharibu dunia. Lakini dawa yake hapa tunaambiwa ni kushikamana na mafundisho na kushikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na Qur'an. Ndio watasimu bihablillahi jamia. Hablullahi wakasema ni Qur'an. Sa hablullahi almatin huwa alquran. Shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu nyote kwa kutumia, kwa kugandamana, kwa kuvaana na kamba. Shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu ni kwamba ni watu washikamane na Qur'ani katika zama tulizokuwa nazo. Na hata kumbe Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili kuweza kupambana na huo kufuta ukafiri katika ulimwengu, alipambana, alitumia ni yeye mwenyewe sharafu yake, lakini yatlu suhufan mutahhara, asomehe kurasa zenye kutoharishwa. Kwa nini tunayasema haya? Tunasema haya kwa sababu, ndugu zangu, ulimwengu tulokuwa nao Ile hadithi kuitumia imefikia wakati wake zaidi. Alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi, au Uislamu ni msafi. Fatanadhafu, kwa hivyo jitakasheni. Akisema alislamu nadhifun, Uislamu ni msafi, si ndio? Mubtada na habari yake, Uislamu ni msafi. Unajua maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, yoyote atakayefuata usiokuwa Uislamu kufanya ndio mfumo wake wa maisha. Din ni taa, na taa ndio mfumo wa maisha. Kwamba mtu ambaye anayetii mfumo wa kibepari akawa na toa na ubepari, ndio dini yake, si ndio toa? Sasa tuambia kwamba yote atakayefuata usiokuwa Uislamu kuwa ndio kauchagua, ndio maisha yake, ndio toa yake, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa. Hatokubaliwa na nani? Hatokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asipokubaliwa na Allah atakuwaje? Atakuwa fi maishatin dhanka, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka, yote yule ambaye anayepuuza dhikri yangu, tajo wangu, na yani ile kuishi Kiislamu, dhikru ni Uislamu pia, ni yale maisha kuishi Kiislamu. Hakika huyo ana maisha yaliyokuwa mazito sana, magumu sana. Sasa hapa alislamu nadhif, labda hapa kwanza tupaweke sawa. Tunasema mtu atakaye kwenda kinyume na Uislamu na maisha magumu. Mbona tunaona kwamba wale wenye maisha mazuri sio Waislamu? Hili siliko wazi, tunavyoona ni vile tumekaririshwa, akili zetu tumekubali zikakariri kwenye maisha. Kinacho anayeambiwa kwamba kapatia maisha ni nani? Hivi maisha ni kupata au kunufaika? Mimi sio darasa tatu, tuzungumze tu kwamba hivi maisha hivi ni kupata au kunufaika. Yaonyesha kwa mujibu wa hii kwamba yule ambaye atakayekwenda kinyume na taratibu za maisha ya kimungu, maisha haya ambayo yanayohitajika, ambayo ndio dhikri, fa inna lahu maishatan dhanka. Hakusema fa inna maishatan dhanka la, ikawa ni taksisi ya kwamba huyo tu huyo ambaye atakuwa anakwenda kinyume na hivyo, ni kwamba huyo lazima atakuwa na maisha ya dhiki. Lakini mbona hii lazima hatuioni? Ni pale ambapo tuchangamanue hapa kwenye dunia hii. Kila wakati tunasema kuna kupata na kuna kunufaika. Ukiishi maisha ovyo ovyo unaweza ukapata sana, lakini usinufaike. Ukapata sana lakini usinufaike. Ukiishi maisha ya kimungu unaweza usipate sana lakini ukanufaika sana. Na hii kwenye mifano ya kawaida ipo tu kwamba unaweza ukamuona mtu alikuwa akipokea milioni 10 kwa mwezi na mwingine hapokei chochote.
Huyu akija kustaafu, huyu wa milioni 10 anaenda kumwomba yule ambaye alikuwa akipata 2,000 2,000, 3,000 3,000 kwa kubahatisha, pia muombe mahala pa kukaa. Sasa huyu kwa hizi milioni 10 10 zake alizokuwa anapata, alafu hata kibanda hana, na huyu 2,000 zake 3,000 alikuwa anapata, ana kibanda eh? Utaniambia kwa sababu alikuwa anapata, huyu maisha yake mazuri zaidi kuliko huyu. Ni ishara kwamba maisha kuna kupata na kunufaika. Uislamu unayanufaisha maisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ndio hoja ya kufuta kufru katika ulimwengu na shirki, kama tulivyoishiriwa hapo kwenye lam yakuni ladhina kafaru, ili watu wanufaike na maisha yao, wasipate tu kupata. Kila mtu anapata kwa kadiri Mungu alivyomjalia. Huku kwenye kunufaika huku na kile ulichokipata, ndio lazima uvaane na kanuni za kimungu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mbona watu wa Ulaya huko anapata sana, anaendesha magari ya kifahari, anafanyaje anafanyaje, mimi hata baskeli ya sehewa sina. Afu sasa tuko sawa? Hamko sawa kweli. Ukapata sana, wewe umenufaika sana. Maana huyu ambaye anatembea na gari ya fahari kubwa kabisa, yawezekana huyu anakutamani wewe ukinywa soda tu eh? Anatamani wewe ukinywa soda tu, kwa sababu yeye akigusa tu, akiona ile chupa ya soda tu tayari sukari imepanda mpaka kiwango ambacho hakitakiwi eh? Akiona ile usiona watu namna hiyo. Lakini kuna mtu ambaye anaweza akapiga soda 3 4 wala hasumbuki. Ngoja kupeni mfano. Kuna mmoja, kisa hiki ni waqi, kwamba mtu mmoja alikwenda akalima huko, afa akapatapata kidogo, kapata senti kidogo, akakutana na tajiri mmoja kwenye hoteli. Yule bwana kuna vitu ambavyo amevimisi siku nyingi, kwa sababu alikuwa ni fukara fukara sana. Moja ya vitu alivyomisi ni chipsi kuku na nyama choma ya mbuzi. Kwa siku alipokaa alikuwa anaagiza tu, bwana nipe chipsi kuku. Kapewa sahani ya kwanza kapiga, nyama zangu huko ziko tayari. Kaletewa, kapiga tena. Amekaa muda, bwana ongeze chipsi kuku, soda. Yule tajiri kakaa akunywa maji. Tajiri mkubwa sana, mkubwa kwa eneo lao, kwa mkubwa sana kwa eneo lao ndo kuwa natisha. Yule bwana kakaa tena kaagiza soda ya tatu na chips. Bwana, mbona nyama bado zile za mbuzi? Huku kashapiga sahani tatu za chips. Yule tajiri ilimsikitisha sana, akamuita yule bwana, bwana wewe unaweza ukaongeza chips nyingine ngalipa? Sasa ongeza. Hakuna tabu. Ongeza tu, hakuna shida. Na soda unaweza ukaja, sema nakunywa, hamna tabu. Na kweli kapewa, kanywa. Kwa hiyo anambia bwana, waweza ukaongeza nyingine? Sasa naweza, hamna tabu, wewe agiza tu. Yule tajiri anambia bwana, unajua wewe nimegundua wewe ni tajiri kuliko mimi. Shughuli zako ni nini? Sasa mimi mkulima, afu hela unapoona nimenunua nimebahatisha. Mimi kila mwaka nakosa, kila kilima nakosa. Nimebahatisha na hivi vitu mimi sijawahi kula sili hivi. Natamani tu sili.
Basi bwana, nimegundua kwamba wewe ni tajiri mkubwa kuliko mimi. Ambia, si tunakujua bwana, wilaya nzima hii hakuna mtu anayetajwa kama wewe. Wewe unaambia mimi tajiri? Ambia, nimejua kwamba kuna watu waliopata lakini hawakutajirika. Yeye katumia neno hilo, kuna watu waliopata lakini hawakutajirika, miongoni mwao ni mimi. Hasa mimi hiki unaona hicho kisoda ulichokunywa, hiyo soda umekunywa ngapi? Tatu. Sasa mimi nikigusa kimoja hivi ukiniwekea, naenda kulazwa, hali yangu itakavyokuwa mbaya. Kwa mfano watu wawili hawa, anayejidai na maisha ni nani? Ni huyu bwana mkulima. Huyu ana furaha kubwa sana na maisha yake. Sasa kwa tajiri mmoja alipita mahala fulani hivi, kakuta watu malofa wanazungumza masaa mengi kweli kweli. Yeye ana mwenzake hawazungumzi, wako kwenye gari hawazungumzi. Kumbe anafuatilia ile, kaenda safari zake, karudi, wanazungumza, wanagongeana, cheka, wanagongeana. Yeye yuko na mwenzake, yeye hazungumzi. Akamuuliza wenzake, bwana, mbona wale wana furaha sana, sisi hatuna furaha hapa ndani ya gari, na wale hamna kitu. Sisi wote. Akamwambia yule mwenzake, akamjibu akamwambia, wale wana furaha kubwa sana kwa sababu sio watumwa wa mali. Sisi ni watumwa wa mali. Tunaona tuna madeni huku TRA tunadaiwa, si wapi tunadaiwa, si wapi tunadaiwa. Na si ajabu sio tu kudaiwa, si ajabu tunatafutwa pia tuwawe, na wanaotutafuta hatuwajui. Lakini yule hana hofu ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi nafikiria ya kwangu, hesabu zangu za kibiashara zitaendaje, na wewe pia unafikiria ya kwako. Lakini wenzetu wale wako huru, sisi tu watumwa. Na mtumwa kawaida yake hacheki mbele ya bwana wake ovyo ovyo. Haina maana sasa kwamba mtu ukiwa Muislamu basi ndio usitafute mali. Tafuta, lakini uhakikishe una imanu billah, unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ile mali igeuke kuwa mtumishi wako. Wewe usiwe mtumwa wa mali. Ukiwa mtumwa wa mali, kitu cha kwanza kitakachokosekana ni nafasi ya kutosha ya maisha yako. Utakuwa tajiri wa kupata, lakini maskini wa muda, maskini wa furaha. Lakini ukiwa na al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu, hakuna shida. Kwani katika hii historia ya dunia hivi kuna mfalme na tajiri na mfalme na tajiri ambaye atatokea kuliko Nabii Suleiman alayhi salam. Ana mulku ambayo hajapewa, ufalme ambayo hajapewa mtu yoyote kabla, na utajiri ambayo wala hatapewa mtu ufalme kama Nabii nani? Suleiman. Sasa alikuwa akisuluhisha kesi za wanyama wanagombana, alafu Nabii mtu anazungumza na upepo, bwana, bwana, nina safari yangu hapo, nipeleke hapo mbele. Anaamrisha upepo umpeleke kwa spidi anayoitaka yeye. Ni ufalme wa ajabu sana, hajatokea na hatotokea. Tajiri ambaye hajatokea na hatatokea, Nabii Suleiman. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa iman, alimpa iman, alimpa al-Islam, wa Uislamu, alinufaika.
Na maisha. Na anayenufaika ni huyo wakina nani, Abdurrahman bin Auf. Katika historia ndio tunatajua matajiri wakubwa ambao pia baadhi ya vitabu vya sira husema pia wana, yani kwa kisiwa kwamba hakuna tajiri atakayetokea kama Abdurrahman bin Auf, lakini katika asharatul mubashara ni wale katika watu 10 waliobashiriwa pepo. Ni mcha Mungu, ule utajiri wake wa kumpelekesha kwa sababu ya sasa, waman a'rada an dhikri, hapo ambaye atakayepuuza ile dhikri yangu, kuishi katika namna Mungu anavyotaka na Mtume alivyofundisha, huyu ana maisha yaliyokuwa ya dhiki. Haina maana kwamba atapata maradhi, lakini yale maisha yenyewe yatamgeuza kuwa mtumwa na atakuwa bwana wa maisha, na maisha atakuwa ni bwana. Na tumesema mtumwa hacheki kwa bwana wake, kwa atakuwa na hofu. Tunaona kusema siku moja sehemu moja kwamba mimi nashangaa kwa nini mtu anavyozidi kupata madaraka ndivyo anavyozidi kuwa na hofu. Maana dalala tu iltizami yaonyesha kwamba huyu ana hofu. Kwa sababu kwa nini alindwe zaidi? Kule kulindwa zaidi dalili kwamba kuna hofu zaidi, na hakuna kitu kinachoondosha raha kama hofu. Yaani hofu bwana, hata kama ukiwekewa chakula kizuri kabisa na wewe unakitamani kile chakula, kama una hofu hutokula. Hofu inaondosha furaha na hofu inaondosha huzuni. Mtu mmoja asema kama mtu ana huzuni kubwa sana, mtie hofu, mtishe, ile huzuni itaondoka mara moja, itaondoka. Ana huzuni sana, na mimi tumwambie bwana nyoka huyo, kwa dakika 20 30 vile huzuni na usimwambie mama nyoka kaenda wapi, basi atakuwa na kazi sasa kutafuta ile nyoka, ile huzuni itapotea. Ndivyo sivyo? Na furaha ndio hivyo hivyo. Basi watu ambao wanaomiliki na watu ambao wenye madaraka makubwa, lakini Mwenyezi Mungu hayupo kabisa, hofu kubwa sana inawapata katika maisha yao. Kama itakuwa sio hofu inayotokana na wao binafsi, ni hofu ya kuwahofia viumbe wengine ambao hawana Mungu na Mtume. Waman a'rada an dhikri, unaweza ukaitafsiri hivyo, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ni pale Tanga na maeneo yetu mengi kukosekana vijana wengi, kukosekana dhikrullah, kuna maeneo hukatizi, ndivyo sivyo? Kuna maeneo hukatizi. Ndio maana yule Ibn al-Atahia katika moja ya maneno yake anasema, idha lam tattasa akhlaqu qaumin tadhiqu bihim fasihatul bilad, yani zisipoenea tabia nzuri za watu, qaumin hao watu wa kheri, zisipoenea tabia zao nzuri, tadhiqu bihim fasihatul bilad, yatadhikika kwao, yatakuwa finyu kwa wao mapana ya miji. Ule mji kuna maeneo utaamua wewe ndio utembee ndio salama, lakini baadhi ya maeneo hutembei. Sasa si moja katika maisha tudhanka, Hata hii ishara kwamba ukilala mlango wazi una hofu kwamba hutoamka salama, ni maisha tudhanka pia. Lakini waonaje kwamba ukilala huna hofu na mwanadamu, hata ukasikia mlango unagongwa huna hofu hata kidogo, hata kama ni usiku wa manane na hujui nani anagonga, huna hofu hata kidogo. Hayo ni maisha mazuri, na hayo hayaletwi isipokuwa na hofu ya Mungu.
Hayaletwi isipokuwa ni hofu ya Mungu, yani infikaki lkufri wa shirki, kule kubanduka, kuondoka kabisa shirki na kufuru, ambao kazi hii aliifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukirudi ndio maana kwamba alislamu nadhifun, Uislamu ni msafi, kwa maana asiyeenda na huu Uislamu ni mtihani. Kwa nini? Kwa maana kuna mifumo dunia hii. Tunamalizia darasa yetu, tuitafsiri hii alislamu nadhifu kwa mujibu wa ulimwengu wetu tuliokuwa nao sasa. Uislamu ni msafi. Mifumo ya ulimwengu ni aina mbili tu, mfumo wa Uislamu na mfumo usiokuwa wa Kiislamu. Na mfumo usiokuwa wa Kiislamu unagawanyika. Lakini mimi ninachotaka ni kuambia ule mfumo ambao unautawala ulimwengu sasa ni mfumo unaitwa mfumo wa ubepari, capitalism. Ubepari tumefundishwa kule shuleni na ndiyo hakika yake, kwamba msingi wake mkubwa ni dhulma, ni unyonyaji. Mabepari wanajiendesha kwa kutumia dhulma. Na yani ukiona nchi ya kibepari imeendelea, jua imedhulumu sana, ndo maana yake. Ukiona imeendelea imedhulumu. Na ajabu vinchi vinavyodhulumiwa ni hivi vya kwetu hivi. Hivi nchi vidogo vidogo unakamuliwa kweli kweli na huna namna, lazima mtumikie yule. Yani ni kwamba sisi vinchi vingine hivi tunakuwa kama watumwa wa zile nchi kubwa. Sasa kwa sababu mfumo unaotawala ulimwengu sehemu kubwa ni wa kibepari, na ubepari msingi wake mkubwa ni dhulma, na sisi Uislamu msingi wake mkubwa ni haki. Hii mifumo miwili hii haiwezi kuelewana. Tunakwenda pamoja? Hawa lazima wawe wapinzani. Mwenye nguvu kati ya wawili hawa atamuondosha mwenzake. Usio kadhani kama mzungu anapiga vita Uislamu sana kwa sababu anapendelea Ukristo, sio kweli. Umefahamu? Yeye anapiga vita kwa sababu anaona Uislamu msingi wake ni haki, sisi msingi wetu ni dhulma, adui yetu nambari moja ni huyu. Umefahamu? Huyu ndio adui yetu nambari moja. Kwa hiyo wewe ni hatari, na ni hatari zaidi pale ambapo itakapokuwa ule Uislamu umefika ndani ya moyo. Kwa nini cha kufanya sasa ni kuondoa ule Uislamu utoke ndani ya moyo ukae kwenye ulimi tu. Iwe hata ukitenda unatenda kwa nguvu ya ulimi, sio nguvu ya moyo. Basi hapo utafanyaje sasa? Watu waepushie kumtaja sana Mungu. Tufanye kila namna wasimtaje Mungu. Kila hila tu asitajwe Mungu, kwa sababu ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Zindukeni kwa kumtaja Mungu, moyo unafanyaje? Unatulia. Kwa hizi ni mbinu za kibepari, ni mbinu za kibepari. Kupiga marufuku watu kumtaja Mungu ni mbinu za kibepari, ambao mbinu hizi wanajua kwamba Muislamu akiwa na utulivu wa moyo, haki itatendeka katika ulimwengu, watu wengi watapata haki, na haki ikienea katika ulimwengu, dhulma haiwezi kawepo, kufru na shirki si zitaondoka. Kufru na shirki ikiondoka, matokeo yake sisi tutaanguka automatically. Kwa hiyo ndio sababu uchafu mwingi unaenezwa katika ulimwengu, lengo lake ni kuwatoa watu katika dhikrullah. Hizi lahau, lahawati zimepewa nguvu sana katika dunia. Nadhani hizi lahawati zina nguvu kuliko kitu kingine chochote. Pumbazo, vitu vinavyopumbaza Mziki na mpira na kadhalika vina nguvu kweli katika dunia, lakini lengo kubwa ukitazama sana ni wewe usipate nafasi kubwa ya kuweka dhikrullah katika moyo, kwa sababu ukishafanya hivyo ulimwengu utakaa kwenye haki. Sasa alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi, na kukosa usafi wa Uislamu tunakumbatia mifumo mingine. Unapokumbatia mifumo mingine ndio unakuta kwamba kweli alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Sasa hivi kumechafuka, hata asiyetaka dini anajua kwamba kumechafuka katika miji yetu, katika kila mahala. Suala la ushoga, suala la ushoga mwaka 2014 alitangaza yule David Cameron, alikuwa mmoja katika waziri mkuu wa Uingereza, alitangaza kwamba sera ya ushoga ni sera ya dunia nzima, dunia nzima. Tena akasema maneno mazuri kwenye mdomo, mazuri kwa mshenzi, mabaya kwa muungwana. Akasema najua nchi nyingi sana, watu wengi sana watapinga, lakini kadiri ulimwengu unavyoendelea kustaarabika, watakavyokuwa wanaendelea kustaarabika, watakubali jambo hili Na jambo hili linapita kwenye mlango wa haki za binadamu. Ukiwa mtu wa dini, moja ya mambo ya kushikamana na Mtume Muhammad ni kufuta kufru na shirki, ndivyo sivyo? Kwa kumfanya mtume ndio hoja, kama ilivyokuwa kwenye lam yakuni alladhina kafaru. Kwa sura hiyo lazima mambo haya kuzungumzwa, Kuzungumzwa kwamba sasa hisi ndio unaona kwamba alislamu nadhifun, basi sio Uislamu ni msafi. Kukumbatia mauchafu ya namna hiyo ukayafanya ni sera ya dunia. Sasa kiakili unaweza ukasema sasa inasaidia nini hii? Ina msaada, ina msaada kwa upande wao. Msaada wenyewe ni kusimika ukafiri ndani ya moyo, ukafiri ambao ukishaingia, Qur'an imetuonyesha hautoki kwa haraka. Fili pale likutumika sio tarku, ni infaka, sio munfakin. Haikuwa kwamba wale ambao wenye kuacha kwa tarki, ingetumika tarki ingekuwa kuondoa ukafiri ndani ya moyo jambo dogo sana na ushirikina, lakini infikaki kwamba ukishaingia ndani ya moyo kutoa ni ngumu sana. Na moja ya njia nzuri kabisa ni watu kuingizwa katika mambo haya ya kaumu Lut, mambo ambayo Qur'ani imeyakemea sana, imeyakemea mpaka kukaonyeshwa kule kuangamizwa kwao, ardhi iligeuzwa. Qur'ani inasema wajanna aliyaha safila, tukageuza juu kuwa chini kwa sababu ya matendo ya kaumu Lut. Ina maana hii ulimwengu kwa mujibu sasa wa hii Qur'ani tunakwenda kuangamia. Tunakwenda kuangamia. Muhimu kwa hiyo dunia iko kwenye dhiki kubwa. Hata yule mzazi ambaye ana ulimwengu wa fedha umemzunguruka, utajiri ndio maisha yake, lakini kama ana mwanaye anayempenda sana wa kiume, sasa hivi yuko kwenye dhiki kubwa ya moyo. Ndio fa inna lahu maishatan dhanka inakuja hapo, man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka inakuja. Maana usifikiri kipato tu, dhiki ya moyo mtu ataipata iliyokuwa kubwa. Ndugu zangu, kwa sura hii tuungane sasa na wale maneno ya Ahmadu Shauqi aliyosema, idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila.
Watu wakipatwa na msiba, yani wakijeruhiwa tabia zao. Msiba wenyewe ni msiba ndani ya tabia zao, na huu ndo msiba mkubwa umeenea, sio huo tu, ni mwingi. Maana zinaa sasa hivi wala inaonekana sio hatari kubwa tena, maana tushazoea, sio? Familiarity brings contempt. Mazoea huwa kawaida anafanya kitu kikubwa ukakiona kidogo. Watu wamezoea zinaa mpaka hata watu wanaoswali wenyewe kama hazini watu wanamshangaa, bwana unasikia jamaa eti hazini wewe. Yaani watu wanaitana kibunge eti kumjadili mtu kwamba wewe bwana usikia habari, habari gani? Yaani habari kubwa kwamba fulani hazini, eti fulani hazini. Na wanaojadili wale wanaoswali, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo limezoeleka, yafaa tena sio hatari. Hatari ni huyu mgeni sasa ambaye aliingia, ndio anajadiliwa sana, ndivyo sivyo? Ndio idha usiba alqaumu fi akhlaqihim, wakipatwa watu na msiba, lakini msiba wenyewe ni ndani ya tabia zao. Fa aqim alaihim ma'tama wa awila, hawa wathibitishie matanga. Ma'tam ni ule mkusanyiko wa kilio, ni matanga. Wa awila ni aina katika vilio vya aina ya vilio, ni kilio kile cha uchungu mkubwa, kilio cha kwikwi. Ni kwamba hapa Ahmad Shauki katusaidia, atuambia kwamba moja ya vitu vitakavyoaliza watu katika dunia ni msiba wa tabia. Na sisi ndugu zangu tuko kwenye msiba wa tabia, na msiba wa tabia daktari wake mkubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utampataje Mtume? Lazima kuwe na mulazamatul ilmi, kushikamana na ilmu, kulazimiana na ilmu kama sisi tulabil ilmi tunavyofanya, kulazimiana na ilmu, lakini ile ilmu umuombe Mungu, ilmu ile iwe na manfaa, usije ukasoma ukawa kama Ibilisi. Maana Ibilisi msomi mkubwa, kabahatika elimu kubwa kapata, lakini hakunufaika. Ndio hayo, umefahamu? Kapata ilmu kubwa sana lakini hakunufaika, kwa sababu ile ilmu aliipata alafu akaona ni jitihada zake, hakuwa na ikhlasu ya kumtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, ilmu iwe na matokeo, na matokeo ni ibada, na ibada ni maisha ya kila siku, kuishi katika yale ambayo anayopenda Mwenyezi Mungu na anayoyaridhia kila siku. Hapo ulimwengu wetu tutauonea raha kama zamani, kama enzi za wazee wetu. Wazee wetu wengi wengine walikuwa hawana dini, lakini una raha, ukikaa una raha naye, umefahamu? Kwa ile taratibu walizokuwa naishi kama taratibu za dini. Lakini sasa hivi dini kila mahala, lakini ndio watu mtihani mkubwa sana. Basi mimi nilizungumza tu ngoste mawaidha, nilichagua namna yangu tupige pige story zetu tuzitolee hapo kwenye lam yakuni ladhina kafaru. Watu wa mawaidha wapo. Sisi tukikalishwa hapa sana sana tupige story hizo za matajiri na za nani. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma marzuqna khairati ba'da khairati waftah lana kulla babin mughlaq ya dhal manni wal bayani ya dhal qudus wal burhan ya dhal jalal wal ikram ya dha tawla ala dawam aslih lana akhlaqana kama aslahta rabbi khulqa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa aslih lana sayrana kama aslahta sayra nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa aslih lana rabbi tariqatana kama aslahta ya rabbi tariqata sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Ij'alna daima minal mustaqimin birahmatika ya karim ya halim. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi, alhamdulillah.